Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama kengele.
Ndugu waandishi habari, nimewaita hapa nataka niwaambie muda huu washa Wasafi TV na Wasafi FM tuko live.
Huyu ndiye Chaloboy, ni msanii wa vichekesho ambaye ameweza kujipatia umaarufu mkubwa sana kwa kipindi hichi kwa ubunifu wake ambao ameweza kuonyesha kupitia mitandao ya kijamii mbalimbali, na amekuwa sasa hivi akijivunia mashabiki wengi zaidi katika ukanda wa East Africa kwa ujumla. Na leo aliweza kuwa katika interview yake katika kituo cha television cha Wasafi TV na aliweza kuelezea vitu vingi kuhusu maisha yake kwa ujumla na changamoto ambazo anaweza kuzipitia kijana huyo Chaloboy kutokea mkoa wa Ruvuma. Hakuweza kuishia hapo tu, aliweza kuelezea na swala lake kuhusiana na mahusiano, na aliweza kueleza kwamba kwa sasa hivi hayupo tayari kwa mahusiano na amejikita zaidi katika kufanya kazi ya uchekeshaji. Japo ni kijana ambaye anakuambia ameweza kupitia maisha magumu kulingana na uchumi wa familia yake kwamba sio mzuri kivile, na anakuambia katika maisha yake aliweza kuishia darasa la saba, yani katika ngazi yake ya elimu ni elimu ya darasa la saba, lakini anakuambia pia katika changamoto zake za maisha ni kwamba kabla ya kuwa mwigizaji au kabla ya kuweza kuwa maarufu alikuwa ni mtu ambaye jamii, yani ni mtu ambaye alikuwa katika jamii, yani kama vile anaonekana ni mtu mwenye kasoro kwa jamii, na hiyo ilikuwa ni changamoto kubwa sana kwa upande wake yeye, jinsi gani anavyoweza kuishi na wanajamii kuhusiana na muonekano wake. Lakini pia hakuishia hapo, bwana Chaloboy aliweza kuulizwa maswali mengi pia, na ikiwemo kuhusiana na swala la wasanii. Kwa upande wake yeye aliweza kuelezea kwamba kwa wasanii anawakubali, aliweza kumtaja msanii Marioo na alipewa nafasi ya kuweza kuzungumza naye kwa muda wa dakika kadhaa, na aliweza kushow love kwa msanii huyo wa Bongo Flava, japo kupitia msanii wa Kenya Mammito. Pia ni moja ya msanii ambaye aliweza kuonyesha upendo wake kwa kijana huyu Chaloboy. Na kwa upande wa mwigizaji Mammito, naye ni mwigizaji wa comedian na kutokea pande za Kenya, na kwa upande wake alivutiwa sana na muonekano wa bwana Chalo, na aliweza kusema kwamba ni mtu ambaye ameweza kumpenda pasipokuwa na mafanikio yoyote yale, kwa sababu msanii huyo Mammito ni msanii ambaye aliweza kuelezea kwamba yeye katika wanaume ambao anaweza kuwapenda au ambao anavutiwa nao, sifa ya kwanza ni lazima uwe na kipato. Kwa hiyo msanii huyo kutokea Kenya aliweza kuelezea jinsi gani anavyompenda bwana Chalo, na akaweza kusema kwamba kwa yeye akipewa nafasi ya kuwa kama mpenzi wake, yeye amejitoa kwa moyo mmoja kwamba ni mtu wa kwanza ambaye ameweza kumpenda pasipo pesa. Na hii anakuambia kwamba Yeye ameweza kuvutiwa na muonekano wa bwana Chaloboy pasipokuwa na kasoro zote zile au changamoto yoyote ile ambayo jamii kwa upande wa bwana Chaloboy ni anakuambia ni moja ya changamoto ambayo anaipata kwa wanajamii na aliweza kuipata kabla ya kuwa ya kujulikana. Lakini pia msanii huyu Chaloboy na aliweza kwamba kuelezea kwamba pia siku ya birthday yake ni siku ambayo angeweza kutamani kuwaona wasanii wakubwa ambao nimeshakueleza awali akiwemo Marioo, lakini hakuweza kumsahau bwana mkubwa Diamond Platnumz, na anakwambia yeye ni mmoja kati ya shabiki wa Diamond Platnumz na anamkubali, japo anawakubali na wasanii wengine wanaofanya vizuri katika game. Na hiyo ni moja ya vitu ambavyo aliweza kuelezea bwana Chaloboy na kupitia interview yake ambayo aliweza kuifanya katika kituo cha habari cha Wasafi TV. Usisahau kusubscribe kwa habari mbalimbali tutakazokuwa tunazi upload.